Tuletea au tumepata bahati kuanza nayo sisi kwenye Leo Tena. Ukizungumza kuhusiana na wimbo wa burudani, tufahamishe.
Wimbo wa burudani ni wimbo wenye mafunzo, ni wimbo unaokumbusha watu waliojisahau. Ukisikiliza vizuri wimbo wa burudani ni wimbo ambao utaokoa vizazi, kwa sababu sisi tumekuwa watu wa kujisahau. Siku zote mtu anaweza akajikuta anatoka kitambi kwa kushangaa milioni 1. Kwa hiyo afadhali hata ucheke mwana Simba bwana, mmenuna sana.
Kidogo.
Amenona sana.
Nashukuru.
Umeona bwana, sasa hii kujisahau kwa kupata vijisenti vidogo, tunakuwa tunajisahau mpaka tunajikuta tunafanya vitu ambavyo sio vizuri. Tunakuwa tuna chuki, tunachukiana. Chuki za faida ni zile chuki za music peke yake, lakini chuki za kudidimiza vipaji sio chuki nzuri. Kwa hiyo mimi nilichukua nafasi yangu kutengeneza wimbo unaitwa Burudani, na ni wimbo ambao nimeuandika takriban mwaka sasa umepita, na umetengenezewa melody mwanzo mpaka mwisho na mtu mmoja anaitwa Genius ambaye ni producer wa Dogo Janja. Na nikimzungumzia Genius, ameshiriki kwenye hiyo EP takriban nyimbo zaidi ya 4.
Okay.
Lengo la kutumia mtu mwingine mbali na mawazo yangu na utunzi wangu ni kutaka kutengeneza kitu bora na tofauti na kuendelea kuishi kwenye reli ya music.